Moja, ingekuwa timu ya taifa, wachezaji walau wangevaa kitambaa cheusi waonyeshe kwamba kwenye nchi yetu kuna msiba mzito, kwenye nchi yetu kuna mauaji ya kutisha. Tusisikie nywi nywi wala nywi nywi nywi, kwa sababu amani imelindwa. Nyie hamna kazi na haki, tusikie nywi nywi wala nywi nywi nywi. Mimi naamini na Watanganyika wengi ambao tunalia tumefurahishwa sana na gundu, lakini pia kama kuna makusudi yoyote ya refari kuwaonea wale ambao wameitwa Taifa Stars. Kimsingi Tanzania haikuwa na timu ya taifa kwenye mashindano ya AFCON. Kule kulikuwa na timu ya wauaji, timu inayotumiwa na wauaji kufanya propaganda za kulaza akili za watu ili miuaji iendelee kuua na kutesa watu. Ni timu ya wauaji kwa sababu gani? Moja, ingekuwa timu ya taifa, wachezaji walau wangevaa kitambaa cheusi waonyeshe kwamba kwenye nchi yetu kuna msiba mzito, kwenye nchi yetu kuna mauaji ya kutisha. Hivyo ndivyo hufanywa wachezaji wote ambao huwakilisha mataifa yao pale panapotokea msiba mzito wa kihistoria kama msiba ulioko kwenye nchi yetu. Mbili, ile ni timu ya miuaji, kwa sababu miuaji ndiyo ambayo inaiwezesha na unasikia wamefunga goli, miuaji imetoa milioni 100, milioni 500. Manake miuaji inataka tuanze kushabikia kitu cha aina moja, yani tuonekane sisi na yenyewe letu moja, ambao vinawapendeza wauaji na sisi vinatupendeza na sisi vinatufurahisha, kitu ambacho ni mafuta na maji, ni mafuta na maji, ni kitu tu ambacho miuaji iende kivyao na sisi tuende kivyao, tubaki tunateseka kwa na maumivu tulio nayo na madhira tunayopitia, ibaki na kunywa damu zetu na kufurahi na wanaofurahi nao kwa sababu ya uchungu huu. Hebu ngoja nilichambue hili gundu, nilichambue hili gundu na haya maonezi ambayo kimsingi baadhi ya watu wamesema kikubwa tu refari alilinda amani. Kikubwa tu refari alilinda amani, mpira uliisha kwa amani. Hakuwa na sababu ya haki kutendeka. Kikubwa tu mpira uliisha kwa amani. Kwa hiyo hayo mengine ni ili hii miuaji pengine ijifunze kwamba haki ni tamu zaidi ya amani. Miuaji ijifunze, pengine ijue, najua inajua, lakini naamini kuna matukio yatatokea, itakuja kuimba wimbo tunaoimba tunaolia. Nimesikia naye Mwigulu ameanza kusema wote tunataka haki, ila haki na wajibu. Nasema kutaka ni matendo. Kutaka sio unajaribu hata kusema na ufanani nayo, sura imejichora damu. Hata mkijaribu kuliongea hilo neno, najua mnaishia njiani tu. Nataka haki, ila haki na wajibu. Kwenye wajibu wenu ni kuua, ndo haki. Wanaolia sio wajibu wa kudai haki, wa kutaka haki. Wanaolalamika huo sio wajibu wa kudai na kutaka haki. Ila mnaoua na kukalia rasilimali za nchi na kuziita ndo Watanzania wamezikalia. Yaani ukila wewe tutakunya sisi, tutashiba sisi. Unakula wewe na kikundi chako na vitoto vyako na mke wako, tutaenda kunya sisi, tutashiba sisi.
Kikubwa mpira uliisha kwa amani, kwa msitake haki, kwa sababu nyie mna shida na amani. Hebu nichambue hili gundu. Nimewahi cheza mpira, sishabiki mpira, ila najua mpira unaweza ukatumika kama propaganda, unaweza ukatumika kama sauti ya dhuluma mahali. Ndio maana tumesema wazalendo na wenye uchungu na ubinadamu wacheza mpira, pakitokea mauaji kama yaliyotokea kwenye nchi yetu, huwa wanavaa vitambaa vyeusi kufikisha ujumbe maeneo mbalimbali. Kwa ni kitu kinatumika zaidi kwenye propaganda ya kulaza akili, lakini kitu kinachoweza kutumika kuamsha akili na kutoa taarifa kwa mapana. Mungu hutumia chochote ambacho shetani anaweza kukitumia kuiharibu jamii. Alitumia nyoka kuwalinda watu wa Mungu. Aliwatumia kina Nebukadreza kuwaokoa watu wa Mungu waliokuwa wanateswa na mamlaka ya kishetani, akawaita watumishi wangu. Mungu anaweza kuwatumia wanamuziki, anaweza kutumia mpira kutoa tafsiri ya uchungu fulani unaoendelea mahali fulani. Tuanze na Lagundu. Tuanze na Lagundu. Nadhani unamuona huyu kijana ambaye mnamuita Faisal, si Fei Toto, anakosa hili goli hapa. Anakosa hili goli hapa. Hilo ni gundu. Ni gundu ambalo wengine tunasema Alejandro Elai, kwa sababu mungeshinda, miuaji ingeendelea kutumia njia hiyo. Ingeendelea kutumia njia hiyo kusema sasa Watanzania tuisapoti Taifa Stars tu. Hatuna timu ya taifa sisi. Nyingine hii nimepitia nikajikuta tu Mungu ameniongoza, vimekuja kuja vipisi hivyo, vipisi hivyo vimekuja. Nyingine hii anaitwa Simon Msuva. Amekosa hii. Hii ni gundu. Hii ni gundu kwa sababu huwa ulikuwa ushindi wa Watanzania, wa Watanganyika. Huu ulikuwa ushindi wa miuaji ili endeleza ajenda yao kulaza akili za watu inapoendelea kuua na kukalia miili ya walioua, makaburi ya walioua kwa kutusimanga. Hili ni gundu na magundu mengine kadha wa kadha ambayo waliofuatilia huo mpira wameyaona. Kama kuna magundu mengine waliofuatilia na kuangalia huo mpira wameyaona. Lakini gundu lingine ni refari. Bila shaka jambo vijana wanasema picha linaanza. Picha linaanza kwanza, anaonekana yuko na kiongozi wa Morocco. Ni kama kuna bahasha fulani kiongozi anaipenyeza ama anawapa taarifa kwamba hii miuaji hii ifanyeni namna yoyote isiendelee kuwepo hapa, inasambaza damu. Picha linaanzia hapo. Unaenda mbele unaona watu wa VAR goli ilofungwa na wa Morocco wangetaka wauchore ule mstari lazima kuna mahali wangegandisha huyu mchezaji angevutika. Kuna mahali alivutika, wangeonyesha offside. Hata hapo tu wangeamua wauchore mstari, wangekata mkono, ingeonyesha ni offside lile goli la wa Morocco. Lakini wakaamua kuuchorea kwa mbali kidogo hapo, lakini mtu huyu anaonyesha kabisa yuko offside. Lakini kikubwa tu referee amelinda amani, mpira umeisha kwa amani na amelinda amani ya wa Morocco. Ukija hii jambo lingine linaloonekana penalty, hii wangetaka kuifuata ni clear penalty. Amesukuma kwa nyuma, tena akasukuma kwa dharau na kwa hasira, ambapo pana hata red card au yellow card. Nimekwambia nilishacheza mpira wa kimataifa.
Kwa kuzijua kanuni za kimataifa. Na mpira unaweza ukatumika kama propaganda ya kulaza akili na unatumika zaidi kwa Afrika ili tuache kudili na vitu vya ukombozi wa kweli kwenye jamii yetu, tuwe tunahangaika na Yanga, Simba, Taifa Stars. Lakini mpira unaweza ukatumika kufikisha ujumbe juu ya kilio na uchungu ulioko kwenye nchi ama kwenye jamii fulani. Kwa nafahamu kanuni za mipira. Mwaka 2000 ndio ulikuwa mwisho wangu wa kucheza mpira. Kwa hiyo ilikuwa clear penalty na yellow red card kwa mchezaji wa Morocco. Lakini referee alijitahidi sana kulinda amani kwa sababu alijua kwa miuaji hii haki haina maana, hawana kazi na haki. Hii miuaji na shida na amani. Kwa hiyo hata tukiinyima haki tukalinda amani, miuaji itarizika. Kwa miuaji yote tusisikie nywi nywi wala nywi nywi nywi, kwa sababu amani imelindwa. Nyie hamna kazi na haki, tusikie nywi nywi wala nywi nywi nywi. Asante sana na hongera kwa kunisikiliza.